Wachungaji wengi wa ajabu sana. Yaani hao wanasema ya kwanza kazi ya Mungu bwana. Sio ya kwanza kazi ya Mungu, ya kwanza mke. Yaani wewe unamwacha yuko chumbani hata kutembea hawezi. Sasa hujafanya chochote, unasema muamini Bwana. Hii, una akili hata ya kuazima. Dakika hiyo sio ya muamini Bwana, anatakiwa aone matokeo ya imani yako. Uache vitu, muamini Bwana. We hawalagi imani, umeelewa? Asubuhi pale anataka chai, sio imani, umeelewa? Anataka sukari pale, sio imani. We imani utaweka kwenye chai? Anataka nguo ili akitoka naye au amevaa vizuri, atajifunika imani, eh? Aingie kwenye daradara vipi? Nina imani nimejifunika. Amina. Juhudi. Anataka kakiatu, sio imani. Wewe muamini Bwana. Ni muamini Bwana. Kiatu. Yaani unapokuja kwa mke, imani umeshaisugua, imeshazaa. Kwa mke unakuja na matunda ya imani, sio huji kumgandamiza. Hoja leo ni wahubiri watu humu ndani wanaoisukumizia imani, wanaisingizia. Sikilizeni nye, sema amina. Kuna watu you mislead people. Sikiliza nikwambie. Amina. Wewe mwanaume si upo hapa? Muko chumbani na mama, mnapiga mahesabu, mnakuta kwa kweli mwezi huu hela hatuna. Sawa baba? Halafu mama akienda jikoni akakuta hakuna chumvi, ananyamaza au atarudi kwako tena? Lazima arudi kwako tena. Anakuambia unajua baba, chumvi hakuna. Unamwambia una akili, tulishaongea hela hakuna. Marufuku, lazima utatue swala la chumvi. Ka watu ajabu kabisa. Wewe tumeshasema hela hatuna. Wewe ndio kichwa. Kama kichwa kimebungulika, sio kichwa tena, kimekuwa mkia, utuambie. Lakini kama bado kichwa, leta sukari. Na watu wanakwepa majukumu kwa kuisingizia imani. Hakuna kitu kama hicho. Mimi ni mchungaji, lakini nyumbani ni mume wa mtu. Sijajua kama mama umewahi kuniita mchungaji. Akajawahi kuniita mchungaji kule nyumbani. Huko ofisini mchungaji, mchungaji. Nyumbani kule we ni baba wa nyumba, baba, baba, baba. Na mimi nasema amina. Maana ndio cheo changu hapo, maana yake baba, husband, house band, kambi inayounganisha mambo yote humo ndani. Lazima kila kitu kikae vizuri. Juhudi kama jina lako lilivyo, unavaa leo majukumu. Kuoa mwanangu sio kitanda cha maua, ni kubeba majukumu. Na ndio maana tunataka mwanaume kijana anapooa awe kwanza amejimudu. Nashukuru. Sio maana kabla hajaoa mama, asante mama, anatembelea mpaka kwa timu yao, inatembelea mpaka kwa bwana harusi wakaone. Asije akawa binti anapelekwa kwenye kisalfeti. Marufuku sisi jamani, na wao alafu likalaze binti kwenye kisalfeti. Huowi hapa. Yaani wewe kitanda kimekushinda, maana kuoa sio ajali ya gari. Yaani toka miaka 18 unawaza kuoa mpaka unapokuja kuoa, alafu unaambiwa unajua jamani hata kitanda hatuna. Una akili kabisa wewe? Kwani kuoa ni ajali ya gari? Haitokei pupu pupu umeoa. Miaka 10 iliyopita ulikuwa wapi kununua kitanda? Unajua kwa nini naongea hapo juhudi? Kupenda sio yale maneno nakupenda sana, nakupenda sana.
Kupenda sio maneno. Yesu angekaa mbinguni au anasema nawapenda wanadamu. Yuko mbinguni na wapendeni wote. Yuko tu mbinguni na wapenda. Angeokoka mtu? Alishuka Yesu akafanya kazi, matendo ya kiungu yakasababisha pendo lake lizae matokeo. Na wewe mwanaume, upendo sio mdomoni hapa mpocho mpocho, ni matendo ya kianaume, matendo ya kuonyesha wewe mwanaume, ukajionyeshe kuwa mwanaume. Allah. Kwanza kuna vijana la baba mchungaji, naona maisha yamekuwa magumu na sasa tuna mtoto wa pili, mahitaji yamepanda. Namwambia toka, una akili, gereza lingekuweko la wajinga ningekuweka ndani ukale maharage wiki mbili utoke akili zimekusanyika. Allah. Mbona mmenyamaza? Kuna mwanaume ukitaka kuelewe, mwanaume asiyefaa ni mwanaume ambaye akikaa na mke wake anasikitikia maisha, maisha yamepanda, sijui mwaka huu itakuwaje. Ukiwa na mwanaume wa namna hiyo una uchuro, yani ule huna mwanaume, yani pale una nusu msukule yani. Yani leo ni NY TV. Wanaume hatuliaki juu ya maisha. Mnanisikia? Eh? Ni sawa na unasikia, unamkuta mwanaume anaumwa malaria. Alafu ni baba huyo. Unashangaa mama anaingia ndani chumbani anamkuta vipi kichwa mama, kila liuma, analia ile ya kitoto. Mama si anazimia eti. Yaani baba we, nileteeni maji, hebu nimwagie kichwa, naona kichai kidogo. Wewe mama anapata kiwewe, anapata pressure. Wanaume hata ni kuumwa tunaumwaga kigumegume, umeelewa eh? Hata kama ni kulia, labda ukiingia chooni kidogo unakuta vimekamata, unapangusa kidogo, alafu kitoka nje uko smart. Ndio tunaliaga wanaume. Unakuja pale, unajua maisha ni magumu kwa kweli, mniombee tu. Yani akigeuka huku masikitiko, akigeuka huku masikitiko, akigeuka huku. Sasa hawa watu wote masikitiko, vikiweko vitoto masikitiko, kila mmoja masikitiko, inakuwa ni masikitiko house. Hapana. Juhudi. Daudi akamwambia Sulemani, ujionyeshe kuwa mwanaume. Unapooa namba moja, ukajionyeshe kuwa mwanaume, kuthibitisha kwamba huyu mwanamke hajakosea wala sio ajali kuolewa. Muulize mama yako pale. Wewe kwanza utakauliza kako smart. Haleluya. Basi mwanaume mimi bwana. Haleluya. Aya, haleluya. Amen. Majumba sita, amen. Yes. Onyesha kuwa mwanaume. Wanaume mnaoterekeza nyumba zenu muache kabisa. Kuna mianaume mingi imeterekeza familia, halafu mama ndio anahangaika, mara akakope, mara nini, vikoba, mpaka amegeuka naye kuwa limkoba. Maana wanawake wanateswa na vikoba koba koba kuba mwanamume limelala tu vipi, ile mkoba wa kwanza mmesharudishiana, linaulizia tu nafikiri auditor la mikoba. Wewe mwanaume fanya kazi. Wananisikia wanaume wategeaji? Sawa baba, sawa, ukajionyeshe kuwa mwanaume. Haleluya. Na mama akiwa yuko kwa mwanaume safi, yani hata kutembea kwake utaona huyu mama anakotoka, anakokaa ni kwa mwanaume. Amina. Amen. Hata ukimkuta mle nyumbani anatawala madaraka ya ndani pale. Ukajionyeshe kuwa mwanaume mwanangu, ukajionyeshe kuwa mwanaume. Umenisikia? Juhudi, ukajionyeshe kuwa mwanaume.
Umepewa neno moja, kutii. Kutii. Kutii maana yake ni kukubali kuongozwa. Neno zuri kabisa ambalo wanawake hawalitaki leo ni kukubali kutawaliwa. Biblia inasema baada ya anguko, Eva kaambiwa tamaa yako itakuwa kwa mumeo naye atakutawala. Mwanamke ya leo haitaki kusema kutawaliwa. Ya, wameanza. Ya. Sasa hivi utawala is leadership, hata kuongoza ndio maana yake. Wameasi wanawake hiyo begging hiyo 50-50, hamna kitu hicho. Mimi as a preacher hamna kitu hicho. Hamna kitu hicho, naongea kama mhubiri. Hamna kitu hicho. Kibiblia hakuna 50-50. Kibiblia mwanamume ameumbwa na majukumu yake maalum na mwanamke ameumbwa na majukumu yake maalum, lakini yapo yanayokamata huku na huku wanayochangia. Sema amina. Hiyo ndio kibiblia. Na pamoja na majukumu maalum huyu na majukumu maalum huyu, haiondoi kusaidiana. Lakini kwamba vivide vivide, edi leo hii zamu yako juhudi ya kupika, kamama kamekaa. Ndivyo walivyo wenzetu kule sasa hivi. Yaani mama amekaa zamu ya mwanaume. Zamu yako unapika, unachemsha na maji unampelekea mama bafuni, unapeleka na taulo, anakwenda kuoga, anaacha masufuria yote huko na manini makalai. We unakwenda kuyatoa, unasuuza, ni zamu yako. Kesho na wewe zamu yake. Hiyo sio ubinadamu, ni ushetani. Mungu amegawa majukumu. Na yale majukumu is not inferiority. Sio kwa sababu ya kuonekana mtu mmoja duni. Ni majukumu. Kuitwa mwanamume ni kichwa haina maana ni mfume dume. Unajua watu wale wanaotetea haya mambo wanasema Biblia ndiyo inaongoza mfume dume kwa kuwa imesema mwanamume ni kichwa. Sio sawa. Wanakosea kuitafsiri Biblia. Mwanamume kuwa kichwa ina maana ya kiongozi wa familia, na wasianzie hapo katika nyumba. Kwanza Kristo ni kichwa cha mwanaume na mwanaume ni kichwa cha mwanamke. Wasianzie kwa mwanaume, naanzia kwa Kristo ni kichwa cha nani? Wakorintho wa kwanza 11. Kristo ni kichwa cha mwanaume na kichwa cha mwanaume na kichwa cha mwanamke ni nani? Ni mwanamume. Kwa hiyo kuna flow of authority inaanzia kwa Yesu, kwa mwanamume huyu. Kwa hiyo maana yake huyu mwanamume anavyomtendea mwanamke lazima amtendee kama Kristo anavyotaka amtendee huyu mama. Sio amtendee kama anavyotaka yeye. Never. Lazima amtendee kama Kristo ambaye yeye ndio kiongozi wake anavyotaka umtendee. Na kipimo tumeambiwa umtendee huyu kama Kristo anavyolitendea kanisa, umpende huyu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Moja, akajitoa kwa ajili ya kanisa, wewe ujitoe kwa ajili ya mke wako. Pili, akafa kwa ajili ya kanisa, juhudi uwe tayari kufa kwa ajili ya Lea. Umeelewa? Yeye akashuka kutoka mbinguni. Upendo wako lazima uwe dynamic, uwe unafata hitaji, usubiri mpaka Maria amezimia, utaelewa tu leo anahitaji msaada, umeshafika pale na kutatua. We semeni amina, semeni amina. Safi. Mebakiza moja ndio nimalize. Nina raha tu. Wala usinisubirie kuchoka. Hiyo kwanza nina nguvu zote. We Lea, Kumtii ni pamoja na kumsikiliza. Kumtii ni pamoja na kumhudumia. Yuko smart. Kila mmoja hapa yuko smart, si ndio? Abe, wewe ukitaka uelewe mwanaume ana shida, angalia kora za mashati. Wewe ukitaka uelewe mwanaume ana shida, angalia kora za mashati. Huku unakuta mwingine inabidi anafika hatua anachukua mashati mawili anakwenda dirishani aangalie lipi lina nafuu kwenye mwanga. Sasa na mama anasema hilo liko nafuu nafuu. Mama anamfanya achagulie kati ya yaliyo chafu, anamchagulia moja ambalo liko nafuu nafuu. Sasa hiyo sio ugonjwa wa kawaida. Katika ugonjwa wa ng'ombe hiyo ni sotoka. Lea, umenisikia? Wewe umewahi kuniona mimi nimetoka shagarabagara? Smart. Mama yako pale anajua mpaka kufua hizi, nakwambia dry cleaner weka pembeni. Ila sasa nimemwambia umeshakuwa mzee. Huko nyuma dakika 15 safi. Kwanza naona fahari nikitoka vizuri. Kwanza kuna wanawake wengine, yaani ukimwangalia baba alivyo, mshati utafikiri umetoka kwenye mdomo wa ng'ombe. Limejikunyeta kunyeta, yeye anapiga tu pambio, twende kwa Yesu mimi nawe. Utaenda pamoja na nani? Pika chakula vizuri, tengeneza mapishi. Afya ya familia inategemea mapishi ya mama. Umenisikia? Safi. Unamwona anakuja. Sasa wote mnafanya kazi, mtakuwa na watoto wa kazi. Ajabu, huko hapo nyumbani ndio anakuja baba na kabegi kake, unamuita, we binti, mpokee baba. Akili zimo. Na wafanyakazi wengi huko wa ajabu kabisa. Mama yuko nyumbani, baba ndio gari huko. Wewe binti we, anamuita binti wa nini? Wa kazi. Kampokee baba. We mwanamke, nataka nikwambie mbele ya kadamnasi, akili yako imeibiwa. Huwa kuna neno gumu na kuuliza maswali wanawake, niwaulize na leo, na wanaume mpo, niwaulize. Unaweza kumpa mbwa akulindie mshikaki? Unaweza kumpa mbwa alinde mshikaki? Utaukuta wanawake wengi wajinga. Yaani kila kitu binti wa kazi, kudeki mpaka na deki mpaka chumba chao. Nimeacha ufunguo hapo, utadeki na huko kwetu. Wewe mwanamke akili zimo, una akili kabisa. Mnisikie. Kama upo ulikuwa unafanya na ujinga huo, uache kabisa. Kwanza unamharibu huyu binti wa kazi. Anaingia huko, anaona mpaka nguo zenu za ndani. Anaona hapa ndio baba analalaga. Heshima hiyo chafu. Vitu vya mmeo fanya wewe. Vitu vya mmeo fanya wewe. Nguo za mmeo washa wewe, fua wewe, tengeneza wewe. Sio mtoto wa kazi. Ile suruali ya baba binti utaifua. Ya. Watu wamenyamaza kimya. Ukisikia kimya kingi kina mshindo mkuu. Chafu. Acheni kufata Ulaya na Marekani, wale walishachanganyikiwa kule. Is a confused generation, wanahitaji msaada.
Maana hata kuna wengine akijaliwa kwenda Marekani tu kidogo, nakwambia akija huko kisha kuwa mzungu, wewe una akili kabisa, yani katika lijinga likubwa ambalo naenda Marekani nakuja na yeye ninaanza kutembea kizungu. Yani wewe hata akili ya kuzaliwa huna, yani mjinga mkubwa. You betray your own nation, unaasi asili yako. Bwana, nenda Marekani, nenda wapi, mimi Mwafrika tu, yani niko hivi hivi, wala sitaki kufanana na yoyote. Natembea Kiafrika, naongea Kiafrika, mimi Mwafrika, tena najitambulisha mimi Mwafrika Mtanzania. Allah. Ndio wa majumba sita. Amen. Yaani nimemwona mama yenu siku moja amekuwa mzungu. Ametembelea makabila, mataifa mangapi duniani? Toka hapa. Mabara mangapi? Matano. Kasoro Australia tu, mabara yote ametembea huyo mama. Kasoro Australia tu, na wameshatualika na kwenyewe nitakupeleka mtoto wa watu. Kasoro Australia tu. Wako kama mama hapo. Sasa umewahi kukakuta anakuja anasema yes yes. Kwa kawaida. Cha mwingine anaenda tena anaenda Dubai tu. Anakuja, yani watu mnatafuta pa kukaa. Jamani. Kisha badilika na kila kitu. Hapana. Lea tiwi. Sawa. Unapofika mume na mke, elimu zenu weka pembeni kule. Huyu hajaoa degree, wala wewe hujaolewa na mambo yake ya bima, taaluma yake. Hizo taaluma ya huyu pembeni, taaluma yako pembeni. Ninyi mnabaki watu wanaompenda Mungu ndio wanaofunga ndoa. Hivi vingine ni nyongeza katika kusukuma maisha. Wanawaambia hata kuwa uwe askari, huwezi kumwambia mke wako umeolewa na afande. Hajaolewa na afande, wafande wako kambini, sio nyumbani. Jamaa afande anataka hata nyumbani hao afande. Akisema, hey, mama shituke. Hakuna kitu hicho. Usilete kwa hata nyumbani. Ni profesa, hajaolewa na uprofesa. Uwe profesa huko chuo kikuu, akija nyumbani ni mume wa mtu. Semeni amina. Ka kutishi. Haya. Mwisho. Umeelewa juhudi? Mwisho, kuwa wa kweli. Kuwa nani? Wa kweli. Hii safi sana. Lazima niongee sana. Kuwa wa kweli, truth oriented. Mathayo 5:37 inasema ndio yenu na iwe na sio ni sio. Juhudi. Siku utakapoanza kumwambia uongo mke wako, umeenda na maji. Lea, siku utakapoanza kumwambia uongo mume wako, umeenda na maji. Usiwaone watu wamekaa ku wanaongopeana huku. Yaani watu wanaongopeana. Yaani wanaongopeana, wanafichiana hela. Kuna tukuta huku uraiani. Kuna wanawake huku hajawahi kuona hata salary slip ya mume wake toka wameoana. Huwa anasikia tu baba ana mshahara, haujui kama ni shilingi ngapi. Anausikia kwenye chombo vya habari tu. Mwingine anasikia tuna biashara lakini hajui inaingiza faida ngapi, hasara ngapi. Hana habari yule mama. Baba kakalia kila kitu, mahesabu anayo yeye, vitabu anaweka wapi anajua yeye. Hiyo ni ya wale wapagani ambao hawana Yesu hata chembe. Waliookoka hatuko hivyo. Transparency. Kazi yako ni kazi yake, Kazi yako ni kazi yako, mshahara wako ni mshahara wake, mshahara wako ni mshahara wako. Transparent. Tunakaa tunapanga pamoja, mipango mifupi, mipango ya muda mrefu, majukumu, routine issues, budget, kila kitu transparent, savings, investment, vyote viko kwenye falsafa yetu. Transparency. Ukianza kumdanganya mkeo kwenye hela, na hapo ndio penye uzandiki unaanzia, kwenye hela. Ukianza kudanganya kwenye hela, umekwisha. Katika eneo ambalo wanaume hawataki kuokoka ni kwenye hela. Hawataki wanaume kukubali kuwa wazi kwa wake zao kwenye hela. Wananiangalia hapa na macho, mniangalie. Wachache ni waaminifu. Kila mmoja hela za kwake na kwake. Taka kumka mke wako anaangalia hivi. Haya, chukua. Huku ndani mama hajui kuna nini. Tuliookoka upagani huo hatuna. Financial management is between you two. Usimamizi wa fedha ni ninyi. Amena. Amen. Wanaume wengine sasa, unajua bwana, mwanamke akijua hela zote zipo anatumia vibaya. Hilo ni mwanamke halijaokoka. Aliyeokoka anaogopa kutumia hela vibaya. Ni mpagani. Aliyeokoka anatumia hela vizuri na hawezi kuvunja maelekezo mliopanga. Ikitokea dharura atasema. Msipookoka kwenye hela mumekwisha. Hapa mwambiane ukweli. Ukweli. Mahali pa kwanza kuongopeana kwenye hela, mwambiane ukweli, truth oriented. Uongo ukiingia tu hata kwa eneo dogo, shetani ameshaingia, hamtasimama. Haya matatu ndio msingi mkuu wa ndoa. Viwango vya kiroho kufuata, pendo wa agape, kuambiana ukweli. Mkisimama hapo, ndoa yenu na nyumba yenu itakuwa kimbilio la familia. Nataka mkawe baraka kwa hizi familia zote zimekaa hapa masaa yote. Nyumba hii ikawe baraka kwa hizi familia. Tunaswai wasijute, wala huku kina Wilson wasijute. Wote wakaseme tunamshukuru Mungu, binti yetu kapata Mungu. Na hawa waseme tunamshukuru Mungu, kijana wetu kapata mke. Hilo ndio neno langu la mwisho. Tusimame wote.